Unaendeleaje lakini?
Mlikuwa mnaongea nini muda wote mmalizi? Faisal, muda wa kuondoka umefika, usije ukakutwa hapa.
Sawa, asante.
Faisal, tusitumie njia hii, mama na mama mdogo anakuja, usije ukafumwa. Njia salama ni kwetu sote.
Kwenye balcony?
Yeah. Twende.
Nishakuwa mlinzi wako Gwamaka, sio? Eh? Haunishirikishi kwa chochote sasa hivi, si ndo maana yake? Nipige. Nipige Gwamaka, kwa sababu you can't have a conversation bila ngumi. Nipige.
Takuharibia siku yako, sawa?
Uiharibu mara ngapi? Uiharibu mara ngapi Gwamaka? Tumekaa mkurugenzi mtendaji, tumekaa na wawekezaji, mkurugenzi haupo almost for 2 hours. Na nakupigia simu katika hayo masaa mawili haupokei. Utauona moto wa baba.
Sawa.
Isitoshe Gwamaka, umetoa pesa kiasi kingi kweli kweli na sijui umekifanyia nini bila kunishirikisha.
Sawa, ina maana bila mimi hicho kikao kiendi salama?
Kitaendaje salama Gwamaka? Kikao kinaendaje salama bila wewe mkurugenzi mtendaji? Eh? Wawekezaji wamejitoa kwa ajili yako. Eh? Hivi Gwamaka, naomba nikuulize swali. Hivi Gwamaka unajikuta nani? Labda nikuulize unajikuta nani?
Hivi ni lini mimi na wewe tutakaa tukizungumzia mapenzi yetu zaidi ya kuzungumzia mali zenu? Nikuulize tu, mimi nimekuchoka. Nimechoka Nuru. Nimekuchoka Nuru.
Hizo mali unazoziongelea ndo zilizokufanya Gwamaka wewe ulokaa na glasi ya wine kwenye CV hapa na nyumba iko nyuma pale. Na hizo mali unazoziongelea wewe sasa hivi ndo zinazokufanya una nguvu ya kwenda kusimama kwa yule kinuka mkojo wako anaimbia watoto mashuleni. Utaniambia hela ziko wapi Gwamaka? Utaniambia. Utaniambia pesa umezipeleka wapi?
Nisikize nikushauri kitu kakangu. Kama kweli uko serious kutoa figo, ni bora utoe figo tukauze tupate hela.
Mama, naomba mnisikilize jamani. Nisikilizeni tena kwa makini sana. Mimi sijawaambia kwa sababu ya kutaka ruksa wala ushauri kutoka kwenu. Nilikuwa nawapa taarifa tu. Usilie, ongea na mimi, sawa? Ah, niambie.
Nakupenda sana Kacholo.
Nakupenda pia mdogo wangu. Nakupenda. Usilie, sawa? Usilie, mimi sitaki ulie. Sitaki ulie. Mimi sina kakako. Haya, ongea na mimi. Niambie kuna nini?
Nakuomba usitoe figo.
Lakini wewe ndo ulisema nitoe tuuze tugawane pesa, Fadhila.
Nilikuwa natania. Pesa si chochote katika maisha yangu. Wewe na mama ndo kila kitu katika maisha yangu. Unataka uniache kama alivyoniacha baba?
No, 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 Fadhila usiseme hivyo. Usiseme hivyo mdogo wangu, sawa? Nisikilize. Mimi nataka unisikilize kwa makini sana. Hebu imagine, sawa? Kama mimi kaka yako ningekuchagulia wewe mwanaume wa kuishi naye maisha yako yote, ingekuwa ni sawa kweli? Fadhila mdogo wangu, unajua vitu vingi sana kunihusu na mimi nafahamu vitu vyako vingi sana. Mimi nampenda sana Flora. Nampenda, yeye ndo furaha yangu, yeye ndo maisha yangu. Na kama Flora atampoteza baba yake, basi kuna haki yake na mimi za kuja kumpoteza yeye. Hivi unafikiria kweli kuhusu mimi? Unafikiria?
Lakini kaka, mbona yupo Mariam? Anakupenda. Na mama anampenda. Na akatoka kwenye familia bora.
Fadhila, Mariam ni chaguo la mama pamoja na wewe, sio chaguo langu. Mimi sijawahi kumpenda Mariam. Sasa nawezaje kuishi na mwanamke ambaye sijampenda? Eh? Hivi kweli hiyo inawezekana? Wewe unaona mimi nitakuwa na furaha kweli kakako?
Okay. Ukiacha na Mariam, ambaye umesema umpendi, basi bora ungekuwa na Zawadi, eh? Kuliko kuwa na mwanamke ambaye
Sikiliza Fadhila, sikiliza, sawa? Nenda kapumzike, sawa mdogo wangu? Mimi nataka ukapumzike. Ukikua utanielewa. Sawa? Ah, nenda kapumzike. Usilie. Unajua kama mimi sitaki kukuona ukilia. Sawa? Nakupenda. Sawa?
penda sana.
Ah, kapumzike. Sawa? Usilie. Mimi sitaki ulie. Sitaki kabisa kuona ukilia. Sawa? Haya. Ah, nenda.
Usiku mwema.
Usiku mwema. Pumzike, sawa? Haya.
Karibu, nakuja. Ingia.
Nikusaidie nini?
Sidhani kama ni ungwana kumkaribisha mgeni akiwa amesimama.
Wewe zungumza tu, mimi niko hapa na kusikiliza.
Flora, umempa nini Gwamaka?
Kwa nini?
Kwa sababu nimeshakuonya sana, achana na Gwamaka. Yule ni mume wangu mimi wa ndoa. Lakini binti, naona umekaza shingo, usikii uambiwi.
Hakuna chochote kile kinachoendelea kati yangu mimi na huyo mume wako. Yaani hakuna chochote.
Ulisikia wapi mchepuko ukakubali unatembea na mume wa mtu?
Hivi unajua kama unanitukana?
Nisikize nikwambie, kama ni vijisenti unavyoviona kwa Gwamaka ndio vinavyokufanya wewe akili yako ikuruke. Kaa ukijua hiyo ni mali ya familia yangu. Kwa kila unachokiona cha Gwamaka ni jasho la mimi mwanamke mwenzako. Tunaelewana? Unanielewa au usikii? Ukimya wa mjinga ni jibu tosha.
Nuru, mimi sitembei na mume wako, sawa? Na labda tu unisaidie kitu kimoja. Mwambie mume wako akae mbali na mimi. Sitaki kabisa mazoea naye. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Sikujua kama binti ni jasiri kiasi hichi. We ni jasiri, lakini jua kwamba hii ni vita. Na kwenye hii vita matokeo yake si matatu. Matokeo yake ni moja. Ni wewe kushindwa na mimi kushinda. Umenielewa? That's what I thought.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Kulikoni?
Unajua mama, nilikuja. Alafu nilivyokuja nika nakuita afu sikuoni, alafu nikaenda varandani mpaka hakuna mtu. Sasa nikasema ngoja nije kuangalia chumbani kwako.
Haya, ushaniona sasa. Kuna jipya gani huko? Usitaki kuniambia kwamba umeshavurugana na huyo kivuruge wako Kadiri. Au kashakukimbia tena?
Mi nimekuja tu kukuona. Kwani siwezi kuja kukuangalia mamangu mpaka kuwe kuna shida yoyote au tatizo lolote?
Haya, karibu. Vipi kuhusu mirathi? Ushafanya mpango gani? Au umefikia wapi?
Kusema kweli mama, hakuna kitu chochote ambacho nimekifanya.
Angalau basi ungerogea huko na mimi nirogee huku. Madawa yakutane katikati. Ya wavuruge wale watu ili tuweze kuchukua mali zetu. Lakini binti yangu wewe ndo kwanza, yani umetulia kama maji. Yani sio hata maji ya mtungi, maana hata mtungi ukiugonga tu maji yanatingishika. Sijui nikufananishe na kitu gani.
Mama, mi naona haina haja ya kuhangaika. Na ukizingatia mipango ya Mungu hairogwi, na naona Mzee Shamte alikuwa yuko sahihi sana kumchagua mtu amtakaye.
We! Mshenzi sana wewe. Hebu toka kwangu, toka, toka. Toka. Sitaki nikuone. Pumbavu mmoja wewe. Eti mipango ya Mungu. Hivi nilitegemea kwamba anakuja hapa aniambie habari za kufurahisha. Anakuja kuniambia sijui habari gani. Hivi ana akili timamu huyu?
Nimekuletea chakula Zahra.
Wala haukuwa na haja ya kufanya hivyo.
Zara, nilikuwa nakutafuta.
Mambo.
Safi. Inaonekana kama ni mchezo. Kuna mtu amechezea umeme. Lakini nikutoe wasiwasi. You are the one ambaye umefanya vizuri sana.
Naitwa Fadhila.
Naitwa Faisal. Nafurahi kukufahamu. Wewe ni mwanafunzi hapa?
Hapana, ni ndugu na Zahra, dadake na Zahra.
Oh. Sorry. Sijajua hii. Actually sijajua kama Zahra ana dada.
Nahitaji kwenda nyumbani.
Wewe. Hujamsikia Madam Siti anataka tubaki wote darasani?
Faisal, nimewaletea chakula kidogo ila natumai kinaweza kikawatosha nyote wawili.
Oh. Kinaonekana ni kitamu sana.
Ndio, nimepika mwenyewe.
Asante sana na mimi nina ombi langu. Ningependa niwakaribishe mtu na dada yake kwenye my birthday. I hope mtakuja.
Yeah.
Mimi wala sitokuja.
Lakini Zahra, Faisal si rafiki yako? Ni lazima uende ili akakuone, atafurahi kwa sababu ni siku yake ya pekee.